Okay, katika somo lililopita tuliona ni jinsi gani ambavyo tricks au tips mbalimbali za Adobe Photoshop zinaweza zikakufanya au zikarahisisha kazi yako, ambapo katika somo lililopita tulielezea kutumia kama gradient overlay, nikafundisha jinsi ya nikaelekeza ni jinsi gani unavyoweza kutumia blending option katika kurahisisha kazi zako. So mwendelezo wetu bado unaendelea, na leo nitaonyesha ni jinsi gani ambavyo clip mask layer mask inavyofanya kazi, mpaka nasema clip mask, layer mask inavyofanya kazi na umuhimu wake na ina kazi gani katika Adobe Photoshop. Kwa tutatumia picha hii kama sample ambayo tutaitumia. Layer mask inapatikana katika eneo hili hapa chini kwenye panel yetu chini hapa, ambapo nikiklik hivi nitakuwa nimeadd layer mask. Layer mask ndio hii. Layer mask ina maana gani? Layer mask ina maana ni mask kama mask ya kawaida ambayo mtu anaweza akavaa usoni, anaweza akavaa sehemu yoyote. Lakini layer mask ilivyo, kazi yake ni kuruhusu au kuzuia baadhi ya sehemu za software yetu na ni project yetu ionekane au isionekane, au layer ionekane au isionekane. Kwa hiyo bila kupoteza muda, unaweza ukaona hapa layer mask yetu ina rangi nyeupe, na technically rangi nyeupe inamaanisha visible au kitu kuonekana, na rangi nyeusi inamaanisha invisible, kutokuonekana. Kwa hiyo kama ukishajua hivyo, ina maana katika kupaint hapa tutatumia rangi nyeupe na rangi nyeusi. Let's say mfano tuweke rangi nyeusi hapa hii. Naenda kwenye bucket hii, kisha naenda kwenye bucket, paint bucket, nitaweka nyeusi hapa. Layer yetu imefutika. Kwa maana gani? Kwa sababu nilishakueleza ukiona layer mask ina rangi nyeusi, basi ujue layer yako imekuwa invisible, na ukiona layer mask yako imekuwa na rangi nyeupe, maana yake ni visible. Kwa hiyo sasa ukishaweka hivi, unaweza ukachukua ufutio rangi yako hii ukaanza kupaint rangi nyeupe. Kwa hiyo ukipaint rangi nyeupe hivi automatically inarudi hivi, umeona inarudi. Kwa maana nini? Tunarudisha tena kuwa kwenye white. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo kumbuka, ikiwa ni white manake ni visible, ikiwa black manake invisible. Sasa nitaonyesha automatically unawezaje kuitumia layer mask kufanya vitu tofauti tofauti. Sasa fungue project nyingine, nikaweka fit on screen. Kwa hiyo jinsi gani ninavyoweza nikaitumia layer mask kufanya mambo tofauti tofauti, nita add background na background yangu nita unlock kwanza, nitaweka okay. Nitachukua hii nitarudisha chini, alafu nitaweka rangi nyeupe. Nikishaweka rangi nyeupe hapo, nitaenda kwenye layer ya juu, nita add layer mask. Baada ya ku add layer mask, kwa maana nilishasema ukipaint weusi, ina maana layer yako inakuwa invisible, yani haionekani, unaifuta. Ukiweka white unairudisha. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni nita apply gradient ndani ya layer mask. Kwa nitaenda kwenye bucket tool, nitaenda kwenye gradient tool. Baada hapo nitaweka hapa, nitakliki hapa huku nimeshikilia shift, nitapandisha kwenda juu kama hivi. Umeona kwamba tayari nafanyaje, nairudisha. Kwa maana gani inakuwa hivi? Hii automatically ukiziba layer, ina maana layer yetu hii inafutika huku inafifia. Tumewezaje kuifuta? Tume apply gradient, ambayo gradient hii huku ni white, huku ni black, kwa maana tunaichanganyia layer mask mambo tofauti tofauti. Lakini pia huo ni mfano simple tu. Mwingine ambao mimi napendaga kutumia katika kutengeneza layer mask ni kutumia, naweza nikatumia hii tena picha, umeona. Kwa hiyo jinsi gani ninavyoweza nikatengeneza layer mask, naweza nika add new layer, nikaiweka juu hapa, afu nikaweka Nikaweka white. Baada ya kuweka white nitaizima kwanza temporary. Nitaenda kwenye pen tool. Nikishaenda kwenye pen tool nitachora tu roughly hivi, nitachora roughly kama hivi, afu nitaenda nita right click, nitaweka make as selection. Baada ya kuweka as make selection, hii layer nitaiwasha. Baada ya kuiwasha nita add layer mask. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani nimeweza kufuta ile miti ya kule nyuma nikaweka hivi kwa kutumia tu layer mask. Kwa hiyo adding layer mask ina faida kubwa sana. Umeona vitu kama hivyo. Lakini pia mfano mwingine wa mwisho ni kwamba mfano mwingine mzuri wa kutumia layer mask, kwa mfano hii smartphone nita create background yake haraka haraka, nitaweka let's say nyekundu fulani hivi, nitaenda kwenye bucket nitajaza hivi, umeona. Kwa hiyo sasa mfano naitaka hii screen niitoe niweke screen ya kwangu mimi. Kwa nitakachofanya nitaenda kwenye selection, nita select hivi. Baada ya hapo nitaachia, nitaenda kwenye layer mask. Hakikisha umeselect hii afu una create layer mask, kwa maana umefuta sehemu zile zingine imebaki screen. Lakini kwa nini tulikuwa tutaki hivi? Umeona? Kwa hiyo nita unclick kwanza, nita add layer mask afu nita select hii, umeona? Alafu nitaanza kufanyaje? Kufuta. Hakikisha hapa inakaa black, afu nitaanza kufuta hivi. Kwa maana utakavyofuta hautaweka mipaka, lakini pia sio lazima uweke mipaka kama nilivyoweka mimi. Kama unahisi uko sahihi, hautakosea, basi unaweza ukafuta tu nani bila kuweka mipaka. Lakini kumbuka kuna kuzidi kama hivi, unaona bahati mbaya, na ndio maana mwanzo nikaweka mipaka kwamba huu ni mpaka, nachora mpaka wangu hapa hadi hapa. Baada hapo ndo nachukua ufutio wangu nafuta. Kwa hiyo nakuwa niko free kufuta bila kuvuka mipaka yoyote. Na baada ya hapo nina uwezo wa kuplace picha yangu nyuma. Umeona, nika place picha labda mfano hii nayo nikaiweka nyuma ya huyu, lakini pia at the same time naweza nika click nayo nikaitengenezea layer mask, kwa maana nika click hadi hapa. Baada hapo nitaenda nitasema layer mask. Kwa hiyo hayo ndo matumizi ya layer mask. Tukutane tena wakati mwingine.